Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Karibu kwenye mastori hapa na pale ambayo tunakuwa tumekuandalia hapa ndani. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata yale ambayo tunakuwa tumekupenyezea kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Almanus Masenga, mtoto Marafu unaweza kuniita hivyo, lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Almanus. So mbaya. Of course kwa siku hii leo nimekuandalia story ambayo inamhusu mwanadada Ney Wanu. Ni moja ya wasanii chipukizi ama wanamuziki chipukizi ambao wanakuja kwa kasi ya 5G ama sio 4G, kwa sababu kutokana na uwezo binafsi wa kutunga mashairi na uwezo wa yeye mwenyewe kujiongeza katika kazi zake. So tunakumbuka kwenye ngoma ya Polepole ni moja ya ngoma ambayo ilikuja kufanya vizuri na ikamtambulisha sana kwenye sanaa ya muziki. Lakini kwa siku ya leo ameelezea namna jinsi ambavyo imekuwa kimya kwa muda na nini ambacho ametuandalia ambacho anakuja nacho. Nay huyo hapa.
Kwa sababu nilikuwa na maandalizi ya video ambayo tayari nimefika asilimia fulani katika maandalizi yangu ya nyimbo mpya inaitwa Usiniache. Zamani kama nimepotea. Najua sasa hivi watu wanataka video vizuri, najua nilichokizingatia sana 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 ni kugharamia video kwanza, kufanya kazi na director ambaye anatafuta location au ambaye anamsikiliza hata msanii kwamba bwana, mimi naona location hii itafaa hivyo.
Umekuwa na utaratibu wa unavyotoa ngoma, kama kuna ngoma mpya, yani unatoa na video moja kwa moja, lakini kuna baadhi ya wengine tumeona anatoa audio, mwisho wa siku anakuja kuachia video pamoja. Pengine labda ungependa kufahamu nini siri ya utaratibu wako ambao unaotumia huu.
Kwa upande wangu mimi napenda nikitoa nyimbo mpya niunganishe na video. Kwa sababu gani? Inaweza nyimbo watu wasi nini ikawa na sapoti ndogo, lakini ikawa picha ikawa nzuri. Unajua kila mtu na mapokeo yake. Wewe msanii, kila nyimbo unayoimba unaiona iko sahihi, lakini nyuma yangu mimi kuna mashabiki. Mashabiki ndio wanatoa comments, hii nyimbo video chake kikali, si unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaviunganisha vitu viwili kwa wakati mmoja na kuongeza mashabiki wengi.
Ukitazama kwenye mziki, Nay ni moja ya wasanii ambao tunaweza kusema wa kizazi kipya ambao wanachipukia, na kutokana na jinsi ambavyo tumeona baadhi ya kazi zako, kwa mfano ila ngoma ya Polepole ni moja ya ngoma ambayo imefanya vizuri, lakini pengine labda kutokana na jinsi ambavyo umeona changamoto za hapa na pale kwenye mziki, kwenye game, unaona kuna baadhi ya wasanii wengine wa kike kama kina Angela tunavyoona wanafanya vizuri kwenye lebo ya Konde Gang. Pengine wewe una kipi ambacho umejipanga hasa kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa bora zaidi ya namna jinsi ambavyo tulikuwa tunakuona huko nyuma?
Cha kwanza, mziki bwana, mziki unaenda unabadilika. Mziki huwezi ukafananisha mziki wa mwaka 2000 na mwaka huu 2021, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunaenda kulingana na mazingira pale ambapo, kwa sababu unajua huwezi kujua utatobolea wapi, unajua na huku mtaani unakuta kuna vipaji vingi, kuna watoto wa kike wengi ambao wanafanya vizuri, lakini ndio hivyo kujituma, alafu na kipato, kwa sababu ukitegemea yaani ukiwa unafanya tu mziki alafu una kazi nyingine yoyote lazima ukwame, kwa sababu mziki pia unahitaji hela. Ili ufanye kitu kizuri nitakuwa uwe na mtaji, hata biashara yoyote ile, ili upate hela nitakuwa uwe na hela kwanza, uwe na hela ndio upate hela nyingine. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa kulingana na mziki wangu mimi, naomba Mungu anisaidie vile nilivyopanga, akuwa namshukuru sana, lakini Mungu hajawahi kumwacha mtu, na naamini kama nitafanya kitu kikubwa sana.
Ndio. Umejipangeje kwenye game sasa unavyokuja kwa na kuachia ngoma hiyo?
Nadhani hiyo itakuwa surprise. Itakuwa surprise. Changamoto zinakuwa nyingi, changamoto ni nyingi sana, kwa sababu unajua ndo kwanza sisi ndo wasanii chipukizi, umeona. Kwa hiyo lazima tupate changamoto nyingi, hasa kwenye location, unakuta location gharama nini, umeona, na wewe unataka ufanye kitu kizuri na vitu ambavyo vinahitaji hela. Na nadhani baada ya wiki mbili itakuwa tayari. Niwape tu zawadi ya kapela Kwa wimbo hii mpya Usiniache, verse ya pili ndio inaita Mnakukuta Isa chooni naona nadekewa kitandani sisisiki hatimani mbona unaniroga zote una sasa ndo unanivuruga madanga sema sasa ndo nishaweka kambi haya nichukue na moyo wangu uko nawe.
Sawa.
Yani mimi ni msanii, umenielewa? Kwa nikiwa msanii, kuna watu katika jamii ambao wao watu kuna vitu ambavyo vipo, kuna watu wanapendana nini hivyo, si ndio?
Ndio.
Kwa mtu anaweza kumdedicate hata mpenzi wake kupitia wimbo wa Nay One, si unajua?
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.